Nini?
Nasema nimemwona shemeji na lijamaa hapo uchochoroni. Anakula fegi hatari.
Hawezi kuwa serious wewe.
Mzee, si uje ukajionee sasa.
Wewe, hapa ndo kwenu?
Oya, unamuelewa kweli huyu?
Oi bro, vipi kwani? Mbona kama unaingilia starehe za watu?
Eh.
Oya, tunajuana au?
Unajua nitakuzibua mbele za watu. Tunaondoka tunaenda kubishana hapa.
Unamzibua nani sasa? Mzibuaji mwenyewe ndo nani? Wewe au? Siku nyingine kurudia kunigusa bila ridhaa yangu, nitaiharibu hiyo sura hadi kwenu usahaulike.
Au tumemfananisha bro?
Kwamba mimi simjui mke wangu au?
Hebu jaribu kumpigia simu shemu uone anasemaje.
Namba unayopigia haipatikani kwa sasa. Tafadhali jaribu tena baadaye. The number you're calling is not reachable.
Sasa kama kweli ni yeye, imekuwaje mpaka kawa vile?
Please try again later.
Shemu hajawahi kuwa na tabia za aina ile.
Hata mimi bado nimechanganyikiwa. Siamini kabisa nilichokiona.
Kwani shemu nyumbani ameondoka lini?
Ana kama wiki moja na nusu hivi mpaka sasa.
Kwa nini sasa usijaribu kwenda huko kwao ukamcheki kama yupo?
Kwa hiyo ndao niambie umjui kabisa. Sasa kwani afanye vile?
Hata kama ningekuwa namjua, unataka kusemaje?
Unajua sina la kufanya. Naliongelea tu kama story iliyopo kwenye siku ya leo. Sina maana kukupeleleza.
Ni mida ya kufanya kazi za ndani. Hebu acha kufuatilia mambo ambayo hayana mbele wala nyuma.
Kwa hiyo unafikiri kazi mimi nafanya bure au? Eh? Mmeondoka mmeniniacha mwenyewe mwenyewe hapa. Huku hamkumbuki hata kutuma pesa ya kula. Mnafikiri mimi nitaishishije sasa jamani?
Sasa mjomba, tumekuachia nyumba ya kuishi bure kabisa. Tena tutume na pesa za kula.
He? Mmeniachia nyumba, mmeniachia jukumu la kulinda. Eh? Hizi si ajira kama zilivyo ajira nyingine. Wewe unafikiri nisingekuwepo mimi hapa? Si mngekuta nyasi zimeota bafuni, chooni, mpaka juu ya nani huko? Ya mabati huko.
Hemu acha hizo malo. Umepata sehemu ya kuishi bure kabisa. Hayo mambo ya pesa ya kula ni jukumu lako.
Nitaondoka mimi ujue.
Una hiyo jeuri sasa?
Ah, eh? Kwa hiyo unanidharau kwa sababu ya umaskini wangu, si ndio? Yaani ufukara mchache mchache tu huu ndio mmetumia kama fimbo ya kunichapia sasa.
Sasa hilo ni lako mjomba, sijasema mimi. Mume wangu, mbona uko hapa kwema? Yaani hivyo tu kunikumbuka ndio ufunge safari hadi huko?
Sasa kuna shida mimi kuja kumuona mke wangu au?
Hakuna shida, ila sikufikiria kama naweza kufanya kitu kama hicho.
Alafu mbona simu yako haipatikani?
Simu yangu ilizima toka jana na haipeleki chaji, kwa hiyo nimeachana nayo. Iko tu huko ndani, maana kesho kutwa nilikuwa na ratiba ya kurudi.
Unajua nimekutana na wale mambo ya mitaa fulani hapo. Nusu kidogo anifumue yani.
Shida yako mwanangu ni mwoga sana. Kwani ungekufanyaje sasa?
Sio uoga mzee wangu. Mimi sipendi kupigana vita isiyo na ulazima wa kupigana.
Okay, sikia. Huo mzigo kuna boya fulani jana usiku amejichanganya. Hebu fanya mchakato basi ufike kwa wahusika.
Limeisha hiyo.
Umekaa kilembo?
Mimi mrembo. Oi. Unaweza kuniambia nini kinaendelea?
Hilo ni kosa la kwanza. Yakifika matatu na kuzibua.
Nimekosea nini?
Kosa la pili hilo. Hivi ni nani amekupa ruksa kuniuliza mimi maswali?
Sawa, naomba ruksa nikuulize maswali kadhaa.
Yaorodheshe yote.
Asante. Naomba kujua nini kinaendelea kati yako na bro. Na naomba kujua kwa nini umekuwa hivi.
Ni hayo mawili tu?
Ndio.
Sawa, nitakuletea majibu.
Hey, utaniletea wapi sasa? Oe kaka, kwema?
Kwema kabisa. Ndio nipo njiani narudi.
Ha, unageuka kabisa. Mimi nikajua unalala huko huko.
Dogo, hapa nimekutana na shemeji yako, kidogo akili yangu imenikaa sawa. Na nimeamini kweli duniani watu walio wawili aise.
Sasa umemwambia kule umeenda kufuata nini?
Si nikajifanya mwindi eti. Nilimmisi tu.
Na yeye akakubali.
Sasa bishe kwa sababu zipi?
Du, noma sana. Huwezi kuamini, yani nimekutana tena na yule mwanamke. Ni jeuri kinoma yani. Sio hata nini kinampa hiyo jeuri.
Ah, achana naye tu.
Sawa bro, wacha mimi nikadake zaga nikimbizane na tumbo. Maana yani hapa hata sijui nakula nini yani. Tutawasiliana ukifika.
Haina mbaya dogo.
Oa vipi, uko sawa? Nini shida mzee? Sikuelewi ujue. Oa vipi mzee, umekuwa bubu au?
Oi. Sasa hivi au? Hapo nipe dakika kadhaa nitakuwa hapo. Poa sawa. Sasa wewe mzee Bubu, mimi natoka kidogo naenda kukutana na mtu hapo nje. Narudi sio muda. Oya oya Tito. Poa kama kaa.
Safi safi.
Unyama.
Unyama babu.
Vipi mbona uko peke yako? Yule demu wako yuko wapi?
Usikalili maisha, nipe mzigo wangu.
Au si? Hivi mwanangu yule demu ulimpataje yani? Ujue mnaendana kinoma.
Ushaanza umbea.
Hapana. Ujue mimi na wewe yani ni marafiki tokea kitambo. Alafu tunajuana vizuri kabisa. Na kama unavyojua mwanangu, mimi masuala ya mademu haya mwanangu waga yananishinda kabisa. Ndio maana nimekuuliza wewe ili uweze kunipatia kambinu japo kidogo. Mmefanyaje fanyaje mpaka mkashibana na yule demu wako?
Una uhakika kuwa unataka kujua unachotaka kukijua?
Ndio.
Hakikisha unarogeka.
Logika tena?
Haswa.
Familia. Kichwa chako bubu.
Unanichanganya ujue.
Ujue watu wengi tunafeli kwenye mahusiano kwa sababu tunakagua kagua sana mambo. Hivi ushawahi kufikiria kama ungekuwa unaona kila chakula kinapopikwa ungepata hamu ya kula kweli?
Kukagua kivipi mzee? Sijakupata hapo.
Siku moja nilikuwa napita mitaa fulani, nikaona mama anasukuma chapati. Amekaa karibu na moto na joto jingi sana pale. Kwa bahati mbaya wakati ameinama kugeuza ile chapati, mtiririko wa jasho ukaangukia kwenye ile chapati. Na akaichukua ile chapati akaiviliga, akaichanganya na zingine. Tangu siku hiyo sijawahi nunua chapati mahali popote pale.
Kwa hiyo nataka kuniambia kwamba mimi huwa nachunguza chunguza sana mademu na ndio maana huwa sidumu nao au?
Bila shaka mzazi wako kuna hela zilipa uende kwenye majengo fulani fulani. Jaza tu nafasi zilizoachwa wazi hapo.
Kwa hiyo hii ndio ilikuwa maana ya kusema kwamba lazima niwe nalogeka au?
Kama utaamua kuchukua mazuri peke yake ya mtu ulionaye, lazima upendo wake kwako utakuwa kama uchawi. Ila kama utaamua kumanipulate mabaya na kuyakuza, basi hata afanyaje, hakuna siku mtaweza kwenda sawa. Na usisahau kuna muda furaha ipo upande wa machaguo mabaya.
Ujue kwa mara ya kwanza nilipomuua mtu nilishtuka sana. Mpaka nikajiuliza kwa nini na hii aina ya uwezo wa kuizima pumzi ambao Muumba aliipuliza kwa kiumbe chake. Lakini baada ya kufikiria sana nikatambua kuwa ni yeye ndo alionipa huo uwezo. Kwa hiyo sio makosa yangu. Kinachonikera nina kaudhaifu kangu kamoja tu kananiendesha vibaya sana. Sijui kwa nini nina moyo wa upendo. Eti unaweza kunipa majibu kwa nini mtu kama mimi naweza kumpenda mtu? Usiwe na woga wala kupata wasiwasi.
Haupo kwenye orodha ya watu wa kufa kwa sasa. Naomba nikupe vigezo na masharti. Zingatia, nimesema naomba. Hivi unajisikiaje mimi kukuomba kijitu kama wewe? Uwe unajibu, wewe sio bubu.
Sijisikii kitu.
Eh? Hujisikii kitu? Yaani kijitu kama wewe huoni hata aibu mimi kukuambia naomba?
Najisikia.
Basi nyamaza. Wanasema ajali usiyojua kama yaja haiwezi kukupa msongo wa mawazo. Ni hivi, lolote linalotokea kati ya mimi na wewe libaki kuwa letu. Ukimwambia mtu kuna mawili yanaweza kutokea. Huu utakayemwambia kuingia kwenye orodha yangu au wote wawili patwa na maswaibu. Zingatia ufunguo huo.
Kwani leo umegoma kabisa kutoka kuzurura au?
Nishatoka nimerudi.
Ulienda wapi?
Kuna lazima kujibu hilo swali?
Anyway, tunapika au nifuate chochote mitaani?
Wewe unaonaje?
Basi nageuka sio mimi.
Hivi yani, mbona kama nashindwa kuelewa hivi mzee? Wakati natoka hapa sauti ilikuwa haitoki. Sasa hivi nimerudi eti unaongea. Limekaaje hili?
Hivi una wazo lolote hivi au kuna kitu nakijua kuhusiana na kitu kama nguvu za giza hivi labda?
Oh mwanangu, yaani unamaanisha kwamba mimi ni mchawi au?
Hapana, sio hivyo.
Kumbe nini sasa?
Yaani natamani kusikia stori zinazohusiana na mambo kama hayo tu. Maana unajua kuna muda huwa nakaa nafikiria afu sipati majibu. Yaani hivi duniani kuna uchawi kweli?
Kwa mujibu wa Biblia inatambua kuwa uchawi upo, ila serikali na miongozo ya utawala haiamini kabisa katika hilo. Vipi, mbona kama unahitaji kujua kuhusiana na hilo? Unataka wewe unapaa au?
Hapana, yaani ni elimu tu ambayo natamani kuijua japo kwa kiasi tu.
Kuna jamaa wangu fulani hivi alikuwa ana mapepo, akaendaga huko akaombewaga, akapona. Ila siku hizi ni kama vile eleweki eleweki hivi. Kwa hiyo nitakuelekeza mahali anapoishi, uende ukaongee naye. Naamini yeye atakuwa na stori nyingi kuhusiana na hilo unalolizungumzia.
Sawa.
Niambie umepeleka wapi? Mimi naitaka pete yangu.
Vipi, mbona umerudi ukiwa hivyo?
Kuna boya moja nimekutana naye kaniharibia siku yangu kabisa yani.
Kafanyaje?
Achana naye tu.
Kwani hutaki nikusaidie?
Samahani ndugu yangu. Naomba tuongee nje kidogo mara moja.
Nadhani kule nitakaa kama miezi 6 hivi. Ndio maana nikakuomba uje kuishi hapa kwangu kipindi ambacho chote nitakuwa kule.
Sawa ndugu yangu, halina shaka hilo. Limeisha.
Lakini kuwa makini na uchafuzi. Unajua mimi huwa sipendi sana kuleta mambo za wanawake hapa ndani.
Sasa mimi na mademu wapi na wapi mzee wangu?
Nakupa tahadhari tu. Si unajua heshima lazima izingatiwe. Kwa hiyo hii ndio heshima ambayo tumekubaliana, si ndio?
Kaka nisamee sana mimi. Ila tafadhali naomba unielewe. Najua ni ngumu kunielewa, ila nielewe tu. Kama inawezekana tafuta sehemu nyingine ukalale.
Nini? Yaani mimi ndo nene nikatafuta sehemu nyingine ya kulala, sio wewe utoke na hicho mwanamke chako.
Kaka, kwani shida nini? Mbona unakuwa sio muelewa?
Sio muelewa kwenye kipi? Au hizo bangi mnazovuta siku hizi zinawakataa, si ndio?
Tafuta pa kulala bro.
Nisikilize kwa makini wewe mwanamke. Nakupa dakika 5. Chukua kila kilicho chako na utoke hapa ndani. Sitaki kukuona.
Au maneno yanatoka kinywani mwako?
Hata kama ingekuwa natoka makalioni. Kikubwa umenisikia na umenielewa. Sitaki kukuona hapa kwangu.
Hapana mama. Nalimudu hili. Toka nje.
Nini?
Nimesema toka nje.
Yaani
Unataka niongee lugha gani bro ndipo ujue nipo serious?
Na kwa nini hujawahi kuniambia kama hapa sio kwako?
Hujai kuniuliza kuhusu haya mambo. Na pia tangu alivyotoka hapa alikuwa hapatikani. Nilijua labda hawezi kurudi tena.
Nisikilize. Mimi hapa siwezi kuhama. Nenda uongee na huyo mtu wako mjue nini cha kufanya.
Huyo nitamalizana mimi mwenyewe. Achana nalo tu hilo.
Ha, eti. Mbona uko hivyo vipi?
Kuna jambo limenikumba. Limenikata sana yani.
Lipi tena hilo?
Si unajua kwamba mimi naenda bushi kwa ajili ya mitikasi yangu. Sasa ninapotoka huku pale geto kwangu mimi nilimwacha Titimondi ili aweze kuniangalizia vitu vyangu. Lakini ninaporudi eti nimemkuta Titimondi hapo geto kwangu mimi na mwanamke. Napojaribu kumwambia aweze kuondoka na yule mwanamke pale ananipiga. Hivi mimi kupigwa kwenye geto langu mwenyewe kweli?
Kwa sababu gani sasa akupige?
Unajua Jolo, mimi huwaga sipendi uchafu uchafu wa wanawake. Na ndio maana ninapotoka pale nilimwambia sitaki aingize mwanamke yoyote yule kwenye chumba changu. Ndipo mimi nilipojaribu kumwambia hivyo tena anaisha kunipiga.
Kwani Titimondi uliyempa geto ni huyu unayemjua mimi au mwingine?
Ndio, ni huyo huyo ambao unamjua.
Ni mwanamke gani huyu ambaye umekutana naye? Ni yule mfupi au?
Kwani huyo mwanamke wewe unamfahamu?
Nilishai kukutana nao mara kadhaa tu hivi.
Mbona kama kuna kanamna hivi?
Hamna. Yaani tunafanyaje sasa?
Mimi nilikuwa naomba hifadhi kwa muda ili niweze kufikiria ni nini ambacho naweza kukifanya. Lakini pia nilikuwa nakuomba kama unaweza ukapata nafasi ya kwenda kuongea naye Titimondi. Huenda wewe akakuelewa zaidi kuliko hata mimi.
Sawa, nitajaribu.
Ni nani huyo anakuandama kiasi hicho?
Unakumbuka kuna ile pete nilikuja nayo juzi kazini pale?
Ya, nakumbuka.
Sasa jamani, iliyompola hiyo pete ananitafuta kinoma, hata sijui ana kazi gani nayo.
Ana madhara gani?
Anavyoonekana ni mlugaluga tu wa mtaani, sidhani kama ana madhara makubwa sana,
Sawa, jaribu kumcheki Teva, alafu mtafute huyo jamaa.
sidhani kama lina umuhimu mkubwa kiasi hicho.
Hivi utanifanyia hivi mpaka lini?
Nini nakufanyia?
Haya maisha unanifanya niishi sio maisha ya kiungwana hata kidogo. Unanifanya mpaka naweza kugombana na watu wangu wa karibu. Kwani nini mwisho haya yote?
Umesahau kuli niahidi kuwa mimi na yeye ni mpaka kifo.
Kwa hiyo haya ndio malipo ya upendo wangu kwako.
Jamani, mimi sijafanya kitu.
Nataka uhuru wangu.
Nini?
Nimesema nataka uhuru wangu. Acha kuniandama na kunipangia nini cha kufanya.
Oyo mzee, vipi?
Safi tu.
Umerudi lini tena? Na mbona simu yako ilikuwa haipatikani muda wote?
Mimi ndo naingiingia hapa. Alafu kuhusu simu nilizima, si unajua tena niwaga sipendi usumbufu nikiwa kwenye mishe zangu.
Haujaacha tu hiyo tabia yako.
Sioni kama ni mbaya hiyo.
Sawa. Na huyu dogo yuko wapi?
Dogo ametoka muda si mrefu hapa. Sijajua kaelekea wapi.
Sawa, nitawasiliana naye kwa simu. Sasa mimi acha niingie job hivi nikapiganisha piganisha, si unajua tena.
Haina noma mzee.
Naomba twende leo.
Vipi mzee, mbona kama uko serious sana na hili jambo? Nashindwa kuelewa ujue.
Naomba nisaidie kwa hilo. Ipo siku utanielewa.
Du. Acha niweke mambo yangu sawa, then tutaenda.
Kwa nini unataka tugombane?
Sitaki tugombane, ila wewe ndio unatengeneza mazingira ya kugombana na mimi. Konda unigeuza mimi kama mtumwa wako.
Umechoka kuishi, si ndio?
Uchawi wako haunitishi kwa sasa. Kama unataka kuniua wewe niue tu, nishachoka mimi. Oa. Wewe. Wewe. Wewe vipi? Mbona upo hapo siku? Huoni kama mazingira hatarishi kwa mtoto wa kike? Uko sawa kweli wewe? Ina maana kama shina kusema hata asante kwa kukupa hifadhi. Ningejua ningekula kibingo uzembe sasa.
Wewe kitenge umetoa wapi? Ina maana wewe ni bubu ama? Wewe sionyesha ishara nitaforce kukuelewa hata kama si lugha ya kibubu basi. Oi, ujue jana nimefanya utu tu kukusaidia mahali pa kulala. Haina maana ndo uhamie hapa. Isitoshe ni mtoto wa kike, ile maana mpaka msaada basi. Wewe, kichwa chako kipo sawa kweli? Au wewe ni kichaa? Unatokaje nje ukiwa uchi? Watu wakikuona je? Hivi, kwani unanisikia nikiongea au ni kiziwi pia? Sawa kiziwi bubu. Sasa acha ukichaa wako. Kaa hapa tulie nikufuatie chakula kisha nikupeleke kwa balozi nikakukabidhi, sawa?
Sina njaa mimi.
Kwa hiyo muda wote nahangaika hapa kumbe unaongea? Unataka kuniambia nimefanya kosa kubwa sana kwa kusaidia pa kulala au? Na nguo zako ziko wapi? Najua hazitoshi, ila tupia hivyo hivyo kisha uondoke hapo kwangu na kaendelee na maisha yako.
Umesahau kuwa nakudai?
Unadai nini?
Mwili wangu sio zizi la kondoo kwamba ufanye utalii bila kiingilio.
Jamani, si bahati mbaya. Kwani mimi nilipanga au nilipenda kukuona wewe ukiwa uchi?
Kwenye huu ulimwengu hakuna bahati mbaya. Hiyo lugha hutumika na watu wakishazingua.
Unataka nikulipe bei gani?
Huna pesa za kulipia mwili wangu.
Kumbe nini sasa unataka?
Cha kwanza, hakikisha hubishi kwa lolote nitakalokuambia.
Kwa hata kama kibaya nikubali tu, sitakuwa utumwa huo sasa.
Hutakiwi kujibu kabla sijamaliza kuongea.
Yaani upo kwangu na nipangie mimi cha kufanya. We binti vipi? Hebu acha drama zako. Fanya utimike hapa kwangu maana kushakucha sana nataka niendelee na maisha zangu.
Huendi kokote leo, tunashinda wote humu ndani.
Nini?
Kipenzi changu, umeamka?
Oi. Chakula umepata wapi?
Najua una njaa sana baada ya shughuli uliyoifanya. Nimeshaandaa maji bafuni, kaoge urudi ule.
Hujanijibu lakini.
Kwani kuna ubaya mke kumwandalia mumewe chakula?
Mke?
Hebu nenda kaoge kwanza, inaonekana bado una uchovu sana.
Kwani mimi nilikuwa nimeoa?
Ubishi utakuponza, hebu nifuate nikakuogeshe, huenda hutaki kuoga mwenyewe siku hizi.
Siku hizi. Kwani kuna zamani zipi?
Oje, vipi?
We jamaa, vipi kwema?
Kwema, vipi kwani?
Vipi kwani? Wewe unaona kawaida kweli ile?
Unazungumzia nini? Sijakupata ujue.
Una wiki nzima upatikani kwenye simu wala mtaani. Umenipa wasiwasi mzee. Nikajua labda umepatwa na matatizo.
Wiki?
Ya, wewe unatoa taarifa bwana. Tunatiana pressure ujue.
Mbona mimi sijatoka leo tu? Na kwani wewe simuona jana tu?
Tumekutana jana wapi? Wakati mimi na wewe mara ya mwisho tumekutana Jumapili iliyopita. Leo ni Jumanne. Hiyo jana umekutana na nani?
Mzee, umeanza kula mzigo siku hizi ni?
Kwanza uko wapi tuonane? Maana mimi naona kwenye simu unanichanganya.
Mimi nipo ghetto hapa.
Nakuja hapo.
Hapana, usije, nakuja mimi. Niambie uko wapi?
Kuna issue gani kwani?
Tukikutana nitakuchana.
Sawa, njoo magetoni hapa.
Ah, poa. Leo tarehe 29. Kivipi tena? Mimi Titi Mundi ula ula dat service kumgunda vyambo chikuling'anyo ni boku nikipanseti na tompo kimgusa ni ngume nyundo. Na hapa kukupenda wewe Tudo, na sitabadilisha msimamo wangu. Sitakuwa na mwanamke mwingine yoyote mpaka kifo kitakapotutenganisha.
Mimi Tudo naahidi kukupenda wewe Titimundi mpaka mwisho wa kilele cha mapenzi yangu. Naahidi kuitunza ahadi hii. Nini?
Wewe una muda gani hapa ndani?
Muda gani kivipi?
Yaani tangu ufike hapa ndani una muda gani?
Sikumbuki vizuri ila wiki imefunga jana au juzi. Kwani vipi?
Najua ni ngumu kunielewa kwa kuwa tumekutana tu jana. Ila naomba nikubalie na kuahidi hutojutia katika hili. Ningekuwa mtu mbaya kwako, si ningekubaka tangu ulipoingia humu ndani. Au ushasahau upo humu ndani muda wote. Na ulikuwa uchi lakini sikufanya kitu. Mimi sipo hivyo. Tafadhali nielewe. Yaani nitakupenda hadi ushangae. Kwa hiyo mimi nilikutongoza wewe?
Sasa kwamba hukumbuki au?
Kwa nini ndoto au live? Maana mimi nimelala asubuhi sasa mnaniambia wiki linakata, inakuwaje hilo?
Hizo ni njaa zinakusumbua, ngoja ule. Yaani ni story ndefu sana. Sijui hata nianzie wapi kukuhadisia. Lakini muda wote huu nilikuwa mpweke sana mpaka ulipokuja kwenye maisha yangu. Lakini sasa hivi kidogo najiona niko sawa.
Kwani wewe ulikuwa unaishi wapi?
Nilikuwa naishi bush na dadangu, lakini ndio hivyo tulikuwa hatuelewani, kugombana na nini. Nikaamua kuondoka niende mbali naye. Lakini sikujua kama naweza kukutana na maisha magumu kama niliyokutana nayo.
Ujue natamani nijue familia yako nifanye mchakato wa kuishi na wewe kiuhalali kabisa. Uwe mke au wewe unalionaje hilo?
Ni vizuri, lakini naona kama ni mapema.
Kwa nini unasema ni mapema? Kwamba bado una mashaka na mimi?
Hapana, lakini natamani kuijua dunia vizuri kabla sijaingia kwenye mkataba wa maisha. Kwa sababu nimezaliwa na kukulia bushi bila hata kusafiri mpaka nilipomaliza shule. Na kuja huku ndio imekuwa mara yangu ya kwanza kusafiri.
Do. Hiyo nayo shida.
Haiwezi kuwa kubwa sana kama uko pembeni yangu, si ndio?
Au sio?
We jamaa, Ulikuwa wapi? Mbona nimekutafuta kinoma na upatikani hewani?
Ah, simu yangu ilizingua tu ila sasa iko poa.
Na mbona muda wote nakuja pale maskani nakuta pamefungwa? Umehama na geto au?
Wewe umekuja lini?
Nimekuja juzi na jana nimepita mida fulani nimekuta pamefungwa.
Labda kupishana tu.
Ehe, vipi sasa ule mpango wangu?
Sijapata bado, nikipata nitakupa.
Ukipata? Hivi watu kwa nini mnakuwa hivi? Yaani siku nakuja kuazima ulikuwa mnyenyekevu kinoma. Sasa hizi unaanza kunijibu unavyojisikia wewe. Hata mimi na shida mzee.
Kwa ndani kudanganya kwamba nakupa kesho au?
Si unidanganye, hata mimi na vipengele na pesa yangu na wewe mzee. Mimi nataka pesa yangu. La sivyo tutazinguana.
Kwa hiyo unataka kusemaje bwana mdogo? Unataka kunitangazia ugomvi au? Sasa nisikilize kwa umakini. Kuanzia leo hii sahau kabisa kama unanidai na ufute kama mimi tunajuana.
Nini?
Kwa nini ndoto au live? Maana mimi nimelala asubuhi sasa mnaniambia wiki linakata, inakuwaje hivyo?
Unanichanganya ujue. Umelala asubuhi kivipi? Wakati ni zaidi ya wiki sasa mimi na wewe hatujawasiliana.
Ujue sielewi mambo inakuwaje. Ni kama ilikuwa ndotoni hivi, alafu kama yale ya ndotoni amekuwa live. Alafu kama tena ya ndotoni sio yangu, alafu kama yangu. Kwa nini kinaendelea?
Sasa hilo swali mimi nikuulize wewe au wewe uniulize mimi?
Kwani
Naam.
Samahani, nimekuja kumfuata Timothy.
Kumfuata?
Ndio.
Haya, sawa. Njoo mchukue. Mapenzi haya. Kweli mapenzi hisia tikisa kichwa kidogo. Eti oh, nimekuja kumfuata Titimondi.
Kwa nini unasema hivyo?
Mimi na Titimondi tuna ugomvi. Nilimwazima pesa yangu akanidhulumu. Ndio maana nakwambia mimi itakuwa ngumu kwenda kuongea naye.
Alikudhulumu? Kwa nini?
Sijajua, ila aliniambia nisahau kama namdai na nisahau kama mimi na yeye tunajuana.
Du, hii kali sasa. Ehe, vipi kuhusu Popo? Hawezi kumudu yule labda?
Hawana ukaribu kiivo, sidhani kama itafanya kazi. Alafu nawe kwa nini ukakubali kupigwa kwenye rumu yako mwenyewe?
Hapana, mimi sikukubali kupigwa kwangu. Nilishangaa tu kwa nini kaamua kufanya vile. Nikawaza labda kuna sababu kubwa ambayo inasababisha mpaka yeye kaamua kufanya vile. Ndio maana mimi sikutaka kuamua kupambana naye pale. Nikaamua niondoke zangu.
Shida ni yule mwanamke.
Yule mwanamke kivipi tena?
Tujipe muda kidogo, kila kitu kitakaa katika mfumo.
Wewe si uniambia unarudi jana. Sasa mbona hukufanya hivyo? Kulikuwa kuna shida gani?
Kuna kitu nilikuwa namalizia baba, lakini nishafika.
Kwani hii adhabu itaisha lini?
Adhabu gani?
Acha kuniigizia. Mimi siwezi kuishi kama mtumwa. Mara ngapi unataka nikwambie ndio unielewe? Sawa, mimi nijichanganya kukupa msaada. Basi kuwa na ubinadamu hata kidogo. Usinifanye mimi nijihisi kama nipo kuzimu.
Yote hayo wewe ndio umeyataka. Mbona mimi sijafanya kitu chochote cha ajabu?
Sawa basi. Kubali tuondoke hapa. Hapa sio kwangu, tunamuonea tu Eki, hana kosa lolote.
Ujue nashindwa kuelewa. Kwa nini una shida sana kukutana na huyo jamaa? Na mbona imekuwa ghafla sana? Alafu siku zote hizi sijawahi kusikia mambo kama hayo.
Naomba unielewe tu mwanangu, hata kama ni ngumu kunielewa. Nipo kwenye shida jamaa yangu, najitafuta.
Du, hiyo nayo kali. Kwa hiyo naamini kabisa kwamba hayo matatizo yako yataenda kutatuliwa na huyo jamaa. Usije ukajisaulisha. Yule jamaa mimi sijasema kwamba ni mganga wa kienyeji. Yule ni mtu tu ambaye alikuwaga na mapepo akaombewa yakatoka.
Kwani kuna mganga unamjua?
Aha, Julu. Sasa mimi na mambo ya waganga wapi na wapi mwanangu?
Si matatizo labda yashai kukukuta hivi au ushawahi kumuona mtu ana shida ya kumpeleka kwa mganga?
Umeanza kudata mwanangu, sio bure.
Nisikilize kwa makini huyu mwanamke. Nakupa dakika 5. Chukua kila kilicho chako na utoke hapa ndani. Sitaki kukuona.
Au maneno yanatoka kinywani mwako?
Hata kama angekuwa anatoka makalioni. Kikubwa umenisikia na umenielewa. Sitaki kukuona hapa kwangu.
Hapana mama. Nalimudu hili. Toka nje.
Nini?
Nimesema toka nje.
Yaani
Unataka niongee lugha gani bro ndipo ujue nipo serious?
Kumbukumbu zangu hazijadanganya, si ndio?
umemfanya nini Titimondi mpaka kawa vile?
Naonekana mtu wa kuwafanyia watu vitu, si ndio?
Yule sio Titimondi ninamjua mimi. Na ndio maana nakuuliza umemfanya nini?
Kuliko kupoteza muda kuniuliza mimi, ni bonge yenu kamkague mwenyewe. Nini?
Wewe bado mtoto mdogo sana. Kwa nini hauna adabu?
Mimi mtoto mdogo.
Kabisa. Haufanani hata kidogo na mambo unayofanyia hawa vijana. Kiatu cheusi bila kiwi hakipendezi hata kidogo.
Wewe, kwangu ndo zilikuwa nyingi. Yaani kama usingerudi leo, mbona ningekuja kukufuata?
Wewe uniambia unaweza kukaa hata miezi 6 bila kukutana na mimi.
Ah, we, zile zilikuwa mbwembwe tu. Nimegundua hata wiki mbili tu sitoboe.
Haya bwana, unajua siku zile sikukuelewa vizuri.
Siku ipi tena?
Uliokuja kule bushi, kwamba ulinimiss tu kweli ndo ukaja? Maana unaonekana kama ni mtu mwenye hofu kwa kiasi fulani.
Sasa huwezi amini. Ile siku nilikutana na mwanamke unafanana kiasi kwamba nilijua ni wewe. Na nilijaribu kuongea naye.
Maana mazingira aliyomkuta yalinishtua sana. Ila kwa alichonifanya ilibidi niduae kidogo. Na ndio maana nilipojaribu kukupigia ukawa hupatikani, ikanibidi nije nihakiki kama kweli upo kule.
Ulikutana naye wapi?
Ni mitaa Samora.
Umesema kuna kitu alikufanya. Alikufanyaje?
Yaani kwa namna tu alivyokuwa ananijibu nini na nini ilinishangaza sana.
Unataka nini sasa? Kwani anakuhusu? Ni ndugu yako yule? Hata kama sio ndugu yangu, hakustahili kufa TUDOH. Wewe kuzaliwa na uwezo haimaanishi wewe mtu mbaya. Kwa hiyo ulitaka niwe masihi nianze kuokoa watu au? Najua ipo siku utakutana na kiboko yako wewe. Hata mimi natamani sana nikutane na huyo mtu, maana hao wengine nao kutana nao hawana hata changamoto. Mimi ni nani kwako? Hilo nayo ni swali au jibu? Kama unataka kuendelea na hao mambo yako, hakikisha unauvunja undugu ulioko kati ya mimi na wewe. Mimi siwezi kuendelea kuwa na ndugu mshenzi kama wewe. Wewe tunauvunjaje kwani? Yaani natamani tuvunje hata sasa hivi. Hilo nao sio jambo la kunitisha nalo. Sioni faida yoyote ya kuwa na ndugu kama wewe. Natamani mama angechelewa hata kidogo tu kufariki. Aone kituko alichoniachia mimi jamani. Yaani uko sahihi kabisa. Ila sasa matumizi ni tofauti. Mimi natamani angekuwepo anieleze kuhusu haya madudu aliyonizaa nayo.
Vipi, mbona kama kuna jambo?
Ah, hapana. Nimewaza tu ulivyosema kuna mtu nimefanana naye. Sijui nimejisikiaje.
Mama, sina maana hiyo unayowaza. Hebu acha ujinga basi.
Wewe nipe tu simu, alafu endelee na maisha yako. Mimi waga siibiwi.
Kwani nimeingia wapi leo jamani?
Nipe simu. Unanichelewesha ujue. Nataka nimpigie mpwa wangu nimwambie niandalie maji moto ili nikifika pale nikande miguu, maana nimetembea sana huko nilikotoka. Subiri. We binti. Marahaba mpwa wangu. Ndio sasa mimi ndio nakaribia kurudi. Nilikuwa naomba unichemshie maji ya moto ili nikifika hapo nikande miguu, maana nimechoka sana. Sasa unajua safari ilikuwa ni ndefu. Ndio. Hata usijali, ni baada ya lisali moja tunakuwa nishafika. Sawa mpwa wangu. Nilikuwa nataka niangalie kama umeharibu, maana nyinyi vijana ni waovyo sana. Sasa hapo naweza kwenda. Subiri. We kijana, kwa nini unaiba?
Nisamee, njaa tu imeniponza.
Oh, imeandikwa sifanya kazi na asile. Chukua hii simu nenda kaiuze, upate hela ya kula. Chukua kijana, nenda kauze upate hela ya kula. Hii simu ina thamani ndogo sana, huwezi kulinganisha na uhai wako.
Sidhani hata kama nitatoka, maana hapa najihisi kuchoka kwa safari plus nani, yani najihisi kusinzia tu hapa.
Au sio?
Yeah.
Basi sawa. Mimi ngoja nikacheki jioni kule panaendaje. Japo nadhani sitachelewa sana kurudi leo. Si unajua bado sijamaliza mzangu kwako.
Unataka kuniua sasa.
Ah, tangu lini mguu wa mama kuku kamzuru kifaranga wake jamani?
Umeshaanza maneno yako, wewe nenda. Wacha mimi nilale zangu mpaka utakavyorudi nitakuwa nishapumzika vya kutosha.
Umefuata nini tena hapa?
Sijakufuata wewe, mwenye chumba yuko wapi?
Kwani hauwezi kumuona?
Ni kwa nini mnataka kujua kuhusu haya mambo?
Sio tunataka. Huyu hapa ndiye anataka kujua.
Yaani natamani tu kujua mtu ukiwa kwenye ile hali ya kuandamwa na mapepo unakuwa unajisikiaje yani? Ni hivyo tu.
Yaani unataka kujua tu na hauna sababu yoyote ya msingi.
Ndio, ni elimu tu ambayo natamani kuijua. Sina nia yoyote mbaya.
Sasa kwa nini umetembea umbali wote huu? Ulikuwa huna nauli au?
Mimi wakosa nauli kweli jamani? Unajua mwili wa binadamu ulivyoumbwa haukuumbwa kwa ajili ya kutulia sehemu moja. Na ndio maana siku hizi kumekuwa na magonjwa ya ajabu ajabu mengi sana. Hii ni kwa sababu watu hawataki kuishughulisha miili yao.
Sio kweli. Kuumwa utaumwa hata ufanye mazoezi na kufa kuko pale pale.
Sasa hizo ndo akili zenu nyinyi mnaojiita .com. Watu wa zamani walikuwa wanaishughulisha sana miili yao, na ndio maana walikuwa wanaishi maisha marefu kutuliko. Hii mambo ya utandawazi na kutuletea mashine za kurahisisha kufanyia kazi ndio imefanya watu wamekuwa na miili ya ovyo kabisa.
Kinachotokea ni kwamba wewe unakuwa hujitambui kabisa. Kunakuwa kama kuna mtu mwingine ndiye anaendesha mwili wako. Na ndio maana kuna watu wao wanachoma choma visu wakiwa katika ile hali, hata wasijisikie maumivu, kwa kuwa kwa muda ule mwili unakuwa kama umeazimishwa.
Kwa mfano, mtu unaweza ukarushiwa hayo mapepo au ni unayapata kwa kuzaliwa tu kama ilivyokuwa kwako?
Mara nyingi huwa ni mambo ya kifamilia zaidi, ila inawezekana pia mtu kukufanyizia kama anao uwezo wa kukuwekea.
Sasa tunawezaje kujikinga ili tusiwekewe au tusirogwe kabisa?
Kinga kubwa ni kujikabidhi kwa Mungu zaidi, kwa sababu kinga za wanadamu ni za muda. Una uwezo wa kuwekewa kinga na mwenye uwezo mdogo, ukaja kukutana na mchawi mwenye uwezo mkubwa zaidi, utarogwa tu. Kama mimi nishahangaika kwa waganga wa kila aina, lakini sikufanikiwa kuwa sawa, ila nimekuja kukutana na mchungaji mmoja hivi ndiye aliyenisaidia mpaka leo niko sawa.
Sasa itakuwaje kama utaacha kwenda kanisani? Si anaweza kukurudia tena?
Kwa nini nimwache tena Mungu wangu sasa? Nitakuwa ni mpumbavu wa hali ya juu sana.
Sawa, nashukuru kwa msaada wako. Sasa sisi tunaomba twende, kama kutakuwa kuna jambo lingine usichoke kutupokea.
Karibuni sana.
Asante sana.
Hivi ni kwa nini mambo yanaenda kwa kusuasua sana?
Kuna sehemu nilichanganya ndugu yangu, na mbaya zaidi huo mchanganyo ulivyotokea, siwezi hata kusimulia yani.
Ni kwa nini ushindwe kunisimulia?
Wewe ushakulala wiki nzima bila kuamka na ukaja kuamka upo sawa kabisa.
Kwa ushaanza kuniona mimi mtoto, sio?
Na ndio maana nimekwambia siwezi hata kusimulia, kwa sababu hata ningekuwa na uwezo wa kusimulia bado usingeniamini.
Hebu tuachane na huo utoto wako. Nataka kila kitu kiende kwenye mfumo. Masuala ya kuuza wiki mzigo wa siku mbili tu, huo ni utoto.
Sawa, nimekuelewa. Nitajitahidi kwenda na mfumo.
Kwani unataka mimi nikwambie nini labda? Mbona sikuelewi?
Mimi ndio sikuelewi wewe sasa. Ni kama kuna kajambo kapo, ila unanizungusha zungusha tu ili mimi nisikajue. Huwezi kuniambia usumbufu wote ule wa kutaka kukutana na yule jamaa, ulitaka kumuuliza tu yale ambayo umeweza kumuuliza pale. Mbona ni mambo ya kawaida sana na ni mambo ambayo yanaeleweka kabisa.
Haya, sawa, sema wewe sasa. Unataka nimuulize nini? Au unataka nimuombe uchawi?
Sawa. Samahani. Labda mimi nimekuhisi vibaya. Ila wacha tujipe muda. Kila kitu kitakuwa kwenye mfumo. Itajulikana.
Nilikuwa najiuliza hiyo jeuri ya kunipiga ngumi nyumbani kwangu umetoa wapi? Lakini nashukuru Mungu nimeshajua tayari.
Nini?
Kwa nini umeruhusu akuendeshe kiasi hicho?
Sijamruhusu mimi, ila wema wangu tu ndo umeniponza. Nilimuona mtaani kamsaidia pa kulala na hata sikuonyesha tamaa yoyote ile. Hata sijui mambo yamegeuka geuka vipi mpaka nafikia hapa nilipo, na hata sijui unatokaje.
Kila mtu ana udhaifu wake katika haya maisha.
Jaribu kusoma udhaifu wake na imani utapata njia nzuri ya kudili naye na ataondoka mwenyewe.
Sasa wewe umejuaje kuhusu yeye?
Hilo nalo lina umuhimu sana kwako.
Sio sana, ila natamani tu kujua, maana sikuwahi kumwambia mtu yeyote ile kuhusu hili.
Mimi nilikutana na yule mwanamke na nikaongea naye, ndipo ambapo nikajua kwamba ndugu yangu upo kwenye tatizo zito sana.
Kwa hiyo yeye ndo amekwambia?
Hapana. Hajaniambia. Ila mimi ni mtu mzima mwenye akili timamu. Kwa hiyo sio lazima kila kitu niambie moja kwa moja.
Kinga kubwa ni kujikabidhi kwa Mungu zaidi, kwa sababu kinga za wanadamu huwa ni za muda. Waweza kuwekewa kinga na mtu mwenye uwezo mdogo, ukaja kukutana na mchawi mwenye uwezo mkubwa zaidi, utarogwa tu.
Mimi Titimundi ula ula dat service kumgunda vyambo chikuling'anyo ni boku ni kipanseti na tompo kimgusa ni ngumi nyundo. Na hapa kukupenda wewe TUDOH, na sitabadilisha msimamo wangu. Sitakuwa na mwanamke mwingine yoyote mpaka kifo kitakapotutenganisha.
Mimi TUDOH naahidi kukupenda wewe Titimundi mpaka mwisho wa kilele cha mapenzi yangu. Naahidi kuitunza ahadi hii.
Shemeji, umeingiaje hapa ndani?
Na mambo mawili tu yaliyonileta hapa ndani. La kwanza, sitaki uendelee kuwa na ukaribu na Joro. Na la pili, kaa mbali na Titimundi.
Una sababu gani labda za msingi za kunifanya mimi nitengane na watu wangu wa karibu?
Hiyo ni amri na sio ombi.
Nini? Kwani nimelala saa ngapi? Na kwa nini naota ndoto za kijinga mchana huu?
Mbona wasiwasi sana? Kwani kuna shida mimi hapa?
Hapana.
Mimi sipendi unavyokuwa na wasiwasi unaponiona. Yaani kama ningekuwa ni mtu mbaya, ningeshakuzuru muda mrefu sana na sio leo. Kwani mimi ni mbaya sana?
Hapana.
Kwa mfano, unaweza kupata ugumu kumtambulisha mtu kuwa mimi ni mchumba wako?
Hapana.
Ah, nimesahau simu yangu.
Kwani nimekosea nini mimi mpaka nastahili yote haya?
Una uhakika gani mpaka unaongea maneno kama haya?
Yule mwanamke kuna siku alikuja pale Makitoni na alikuwa anamuulizia Jolo. Sasa hii inamaanisha kwamba kuna kitu kinaendelea kati ya Jolo na yule mwanamke.
Hiyo haiwezi kuwa. Mara ya kwanza Jolo ndo alinisanua kuhusu huyo mwanamke. Sasa inawezekanaje leo apelekane mpaka magetoni?
Alikusanua kuwa
Ujue mwanamke anafanana sana na wife wangu. Jolo alimfananisha akijua ni shemeji yake. Akaja kunishtua kwamba amemuona huko mtaani anavuta fegi. Na tulivyoenda pale ndo tukamkuta na Chimundi. Na hapo ndo ilikuwa mwanzo mimi na Jolo kumjua huyo mwanamke. Kisingeweza kutokea kitu kwa haraka hivi.
kwani wewe umeoa lini tena?
Ni miezi kadhaa tu imepita. Nilienda kwao nikamtolea posa naishi naye, ila sio kama nimemuoa kwa harusi.
Ah, kuna watu mna siri.
So hivyo mzee wangu, si unajua muda wote ukuwepo na hata ulivyorudi hatujapata time ya kupiga mastori.
Aha. Na wewe mkeo ulimtoa wapi?
Kuna kijiji kinaitwa Litapwasi huko, sio kama unakijua.
Hapana, sikijui, waga nakisikia tu. Ulijaribu kufuatilia asili yake labda, au ndo mambo ya tauni kwamba mkipendezana mnaishi tu?
Hapo umeniacha kidogo.
Unajua sisi watoto wa mjini mara nyingi huwa hatupendi sana kufuatilia asili za watu ambao tunaingia nao kwenye mikataba ya kimaisha, na hii ndio inatupelekea tunajikuta tunaondokea kwenye mikono ambayo sio kabisa. Vipi mwenzangu, umemchunguza? Umemchunguza?
Hivi kwa nini na mimi hutaki kunifundisha masuala ya madawa?
Kwa sababu hii ni kazi ambayo inahitaji umakini wa hali ya juu sana. Na wewe nakujua ni mzembe, utakuja kuua mtu kabisa hiki kitengo.
Hapana, mimi sio mzembe, ni vile tu wewe uniamini.
Haya mambo ni mambo ya kiimani. Wewe unafikiri mimi nikifika msituni nafundishwa kwamba ile ni dawa, ile ni sumu? Ni vile tu mizimu yenyewe inakuongoza kwamba hii ni dawa, hii sio. Sasa wewe hapo nataka mimi nikufundishe nini?
Sasa ukifa je? Hauoni kwamba utakuwa umeondoka na ujuzi wako?
Hapana, ni lazima utakuwepo kulisi.
Sasa huyo mrisi atatoka wapi wakati nakwambia unifundishe hautaki? Haya, ungekuwa na mke ningesema labda mwanao atakuja kurithi. Ila wewe mambo wanawake ndio hutaki kabisa. Sasa huyo mrisi atatokea wapi? Atashuka kutoka mbinguni au?
Umeanza kuvuka mipaka sasa.
Hapana, naongea ukweli. Hata mama angekuwepo angekwambia haya. Babu alikuwa na mke, yani bibi. Ndipo ukazaliwa wewe na mama yangu. Na baada ya kifo chao wewe ndio ukarithi. Lakini nakuona kabisa wewe una mpango wa kuteketeza huu mtiririko wa huu urithi.
Hebu nenda katafute maji hayo huko, yaliyoko ndani yote yamekufa.
Kama kawaida yako.
Sawa, inawezekana labda nishazingua na mambo kama hayo. Kwa hapo ushauri wako ni upi?
Ni kuoga tu.
Ukiwa na maana ipi?
Unajua ushauri huo unaombwa kabla ya maamuzi, ikiwa ina maana kwamba mtu anaomba apate msaada wa kimawazo ili hayo mawazo yaweze kumsaidia katika kufanya maamuzi. Sasa kama wewe ushafanya maamuzi yako tayari na umeyafanyia kazi, ushauri wa nini tena?
Kwa hapo unamaanisha niwe tayari kwa wote linalokuja.
Hakuna plan B hapo.
Lakini sinaweza nikamwacha, kwani tumeunganishwa kwamba siwezi kuachana naye?
Sasa hapo ndipo ambapo vijana sisi tunakosea. Unajua ukiwa na mahusiano na mwanamke kuna vitu vingi sana ambavyo vinaweza vikatokea. Mfano, haujawahi kusikia kwamba ukiwa na mahusiano na mwanamke fulani hivi, michongo yako yote inabuma? Na hapo hapo ukiwa na mahusiano na mwanamke fulani hivi, michongo yako yote inakaa kwenye reli. Haujawahi kusikia hiyo?
Hizo ni imani tu.
Ushawahi kwenda kanisani?
Ndio.
Kwa nini unaamini vitu ambavyo vimekuja na mashua na unaacha kuamini vitu ambavyo vipo kwako mwenyewe, tena vilivyomtokea jirani yako wewe mwenyewe? Hauoni kama ni utumwa wa kifikra huu?
Sawa. Tuachane na hayo. Mimi ngoja nimcheki Jolo kwanza niongee naye kuhusu huyo mwanamke.
Sawa.
Nifatafata nyuma.
Kumbe ushaniona.
Hujanijibu.
Ujue nimekuwa nikijiuliza mara kadhaa kama la nne na kuona unapandisha kwenda kuchota maji huko. Inamaanisha kwamba kwenye mtaa wenu hakuna maji ya bomba au? Hiyo ndio inafanya niwe na kufuatilia na kutaka kujua wapi unaenda kuchota maji.
Oh. Haya maji yanakwenda kuteka ya dawa. Kwa hiyo natarajia kupata maji yaliyo hai ambayo hayajafa bado.
Yaliyo hai na yaliyokufa. Kwani maji yana uhai?
Ndiyo, maji yanasafiri kama haya ya bomba au ya mito. Yanakusanya uchafu mwingi mpaka yafike hapo unapoyaona yanakuwa hayafai kutengenezea dawa.
Kwa hiyo haya tunayotumia sisi ya bomba ni maji yaliyokufa. Yaliyo hai ni yapi sasa?
Yale ya kwenye chemchem tulivu ambayo yamejichuja vizuri kwa asili ya Muumba mwenyewe. Hayo ndio yanafaa kutengenezea dawa.
Kwa hiyo huko unakwenda kuchota ndio kuna chemchem kwani?
Ndiyo, na ndio maana unaona naenda kuteka huko.
Naweza kusindikiza labda au kuna ubaya?
Hakuna ubaya. Twende tu.
Wewe ni nani kwani?
Naitwa TUDOH. Unajua nini? Toka siku ya kwanza nilipokuona, nilivutiwa sana na wewe. Labda nimetumia njia mbaya kukupata, lakini naomba utambue kuwa nakupenda sana na kukumbuka muda wote. Umekuwa sehemu katika sehemu yangu ya uhai. Siishi kufikiria. Muda wote ukinihitaji, litaje jina langu.
Wewe mbona unajifungia mchana? Kwa nini?
Inawezekanaje hiyo?
Niamini mimi nakwambia, yule jamaa nahisi ni mwanga. Yaani kila nikikimbia namkuta yuko mbele, na hata akimbia wala nini.
Ndio ukome udokozi, tafuta kazi ya kufanya.
Sasa mimi ndapiga mishe gani? Au nataka nianze kuwa kinyozi kama wewe, niwe nangoja vibuku mbili mbili kwa kushika vichwa vya watu?
Wewe dogo unazingua. Unadharau kazi ya kuwa kinyozi, unathamini wizi.
Wewe pale laki unaipata kwa muda gani? Ni mpaka unywe zaidi ya wateja 50. Yaani kuitafuta tu laki unapata mpaka ugonjwa wa kifua, wakati mio laki ni mpigo wa dakika 5 tu. Boya kijaa kwenye mfumo na mwaga.
Haya, sawa. Endelea kupenda vya bure. Ipo siku atakutokea puani.
Sina cha kunitisha mzee, kama kufa kwenye dunia hakuna atakayebaki. Kila mtu atakufa na life ni kama game. We cheza tu ushinde.
Au sio?
Nenda kashike vichwa huko.
Haujui kivipi? Wakati kimeniambia mwanamke amekuja mpaka hapa ndani kukuulizia. Kapajuaje hapa?
Eki ndio kukwambia hivyo? Mbona Eki mimi hajaniambia kitu?
Hilo sio muhimu. Ila ninachotaka kujua nini kinaendelea kati yako wewe na yule mwanamke. Usiniambie umeingia naye kwenye mahusiano yule kibaka. Ina maana wanawake wengine wote hujawaona?
Lakini mimi sijasema hivyo bro.
Sawa. Ila nataka ujue kuwa siwezi kumuita shemeji yangu mpumbavu hata siku moja. Na kama unataka mimi na wewe mwisho kuonana, basi ingia kwenye mahusiano na kibaka wako.
Kwa hiyo bro unanikataa kisa mwanamke. Yaani unaukataa ndugu wetu kisa hiki kiumbe cha kupita.
Haujanielewa dogo.
Ila samahani, tuendelee kuishi nyumba moja mimi nawe ikiwa mimi nimeoa. Naongea hivyo kwa sababu najua madhara ya kuishi na mashemeji.
Naonekana mtu wa tamaa sana, si ndio? Kwamba naweza nikamvua vya ndani shemeji yangu. Ndio picha unayoniona nayo kumbe.
Mbona unaanza ujinga sana wewe? Hebu kuwa muelewa basi.
Niwe mwelewa kivipi sasa? Haya, hebu nieleweshe nikuelewe sasa. Ni nini sababu inayokufanya wewe utake mimi nikapange sehemu nyingine tofauti na hapa? Wakati hapa tuna chumba na sebule na tuna room nyingine ya nje ambayo mimi ndo naishi na wewe mwanamke wako mtatumia hapa. Ubaya uko wapi hapa?
Kwa furaha yako unapikiwa na shemeji yako, si ndio? Yaani wewe unakula nilivyoandaliwa mimi. Kwa hiyo nishinda hata kujiandaa na shemeji yako hapa tukale vitu vyetu.
Oh, kumbe shida ni kula tu. Si nitakuwa najipikia mimi. Si hata hapa ndani mara zote mimi ndo huwa mpishi. Mara ya mwisho umepika lini hapa ndani?
Hivyo dogo, mbona unang'ang'ania sana kukaa hapa? Unaogopa kwenda kupanga au? Haujui kama ushakuwa mtu mzima?
Vipi?
Kuna jambo nahitaji kujua kutoka kwako.
Lipi hilo?
Lengo hasa ni lipi kwangu? Unataka twende wapi?
Kwa nini kuna sehemu nimesema nataka twende?
Kwa hiyo wewe unaenjoy kuona mimi nateseka au sio?
Kwa nini unataka kuzungumzia nini hasa? Mbona sikuelewi?
Nataka nijue unataka nini na wewe ujue mimi nataka nini, ili tuishi kwa kuelewana, tuwe na hatima zenye kurandana.
Sasa wewe kwa nini ushindwe kuniambia mimi uende ukamwambia bro? Ndio utaratibu gani huo?
Wewe mbona unawaka sana kuhusu huyo mwanamke? Kuna nini kwani kinachoendelea?
Hayo hayakuhusu. Usisahau nimekukaribisha tu. Kuwa mstaarabu na mambo ya watu.
Haya, sawa, sawa. Nakumbuka uliniambia yule mwanamke ndio chanzo cha tatizo kwa Titimundi. Unaweza kuniambia tatizo lina taswira ipi?
Achana na hayo mambo. Wewe leo nimekumind na sijapenda kwa ulichokifanya. Hizo harakati za kike mzee wangu. Ungeniuliza mimi kwanza mambo yangu kabla hujamwambia mtu mwingine.
Kwani wewe una uhakika gani kama mimi nakupenda wewe?
Sasa kama hunipendi, kwa nini umeniganda mpaka muda huu? Si ungekuwa umeniacha niendelee na maisha yangu?
Kuna jambo ulijui Timundi. Mimi sikupendi wewe. Nilikutumia tu kama sehemu ya kupumzika na sina mpango wa kwenda kokote na wewe. Kwa hiyo nipe muda nipumzike, nikipata nguvu nitaendelea na safari yangu. Kwa vumilia tu kidogo, niko hatua za mwishoni.
Unasemaje wewe malaya?
Nimekusamehe kwa sababu najua hizo hasira zako ndio zimekufanya uongee hivyo. Ila kama unataka uhalisia wangu ndio huo, sikupendi.
Kwani we kiumbe mimi unanionaje yani? Naonekana bwege sana, si ndio? Yaani.
Naomba unisamehe sana. Sikuwa na maana mbaya kumwambia haya mambo kaka yako. Katika akili yangu nilifikiria yeye ni mtu pekee ambaye anaweza kuwa msaada kwako.
Sawa, achana tu na hayo mambo.
Sasa mbona unakuwa kama ugomvi? Wakati ni jambo la kueleweshana tu ndugu yangu.
Kwani si nimesema tuachane na hizo story au?
Sawa. Ila kuna kitu nataka nikutahadharishe. Acha ukaribu na yule mwanamke. Sio mtu mzuri sana kwako.
Ah, vipi bro? Mbona ghafla kwema?
Ina maana hata walimu wako wameshindwa kujuza kwamba kuna kiumbe kinakuja kutembelea leo.
Ah, jua wamepitwaje wakati mara zote wananiambia na wanajua nini kinafuata. Vipi kwema?
Ha? Hatujakutana kwa matatizo leo. Leo mimi nimekuja kutembelea tu. Vipi kwani kuna ubaya?
Hapana, sasa nimezoea tunakutanishwa wakati wa shida ndio maana nimekariri mfumo huo.
Sasa inakuwaje?
Hilo nalimudu, lipo ndani ya uwezo wangu. Japo nimemwacha kakasirika sana.
Ila atakuwa sawa baada ya muda mfupi hasira zake zikiisha.
Sawa, inakuwaje nawe kuhusu kurudi kwako?
Bado kuna jambo nalifuatilia. Nadhani likikaa sawa nitarudi pale.
Jambo gani?
Likiwa kwenye mfumo wa kukushirikisha nitakushirikisha tu. Ehe. Vipi, wewe na mkeo bado mnaishi pale pale? Au baada ya kuoa ulihama pale?
Bado tuko pale pale.
Natamani sana kuonana na shemeji yangu.
Kwa nini?
Kwani kuna shida mimi kumfahamu shemeji yangu?
Popote utakapokuwa naye, idhaa hii hawezi kufanya lolote.
Yaani niivae tu, hakuna kingine cha kufanya.
Kazi yako ni kufuata maelekezo tu. Nimekwambia ukiwa nayo hiyo, hamna nguvu zozote za giza zinaweza kuzuru.
Sawa, nashukuru sana. Sasa nailipia bei gani?
Hautailipia, ila kuna masharti.
Masharti yapi hayo?
Hiyo pete itabaki kuwa mali yangu tu, na nitakutafutia dawa kwa ajili ya kujikinga na yule mwanamke. Nikishazipata tu utanirudishia mali yangu, maana huwezi kuilipia hivi.
Unamaanisha nini kusema kwamba siwezi kuilipia?
Ni kwa sababu inunuliwa kwa pesa.
Tulia.
Hivi kwa mfano ukasikia mimi nimemtongoza shemeji yangu, unadhani hapo kosa litakuwa la nani?
Hapo upo sahihi. Kosa litakuwa ni la kwangu kwa sababu sijawahi kukutambulisha kwamba huyu ndio shemeji yako.
Na ndio maana nakwambia ni muhimu sana wapenzi wetu kuwatambulisha kwa watu wetu wa karibu.
Lakini usisahau hao wanaojiita mashemeji ndio wamekuwa changamoto kubwa sana kwenye ndoa za watu.
Uko sahihi, lakini uharibifu wa moto hauwezi kutufanya sisi tusiuhitaji katika maisha yetu.
Au sio? Vipi nawe tena, maana sijawahi kusikia kabisa ukiongelea mahusiano yako.
Mimi kwa sasa bado sijahusiana. Nikihusiana nitakutaarifu.
Na kwa sababu gani unaishi bila mahusiano?
Unajua mahusiano ni zaidi ya sex. Hivyo inaweza kuharibu mfumo mzima wa maisha yako. Na ndio maana nakwambia mimi bado sijaona mtu ambaye anaweza akafiti kuwa na mimi kwenye maisha yangu.
Wakufiti matakwa yako mzee hayupo, labda muumbe wako.
Upo sahihi. Na ndio maana nakwambia natamani sana nipate mtu ambaye naweza nikabeba madhaifu yake naye akabeba mazito yangu mimi.
Kwa hiyo unataka kuniambia mzee wangu toka umezaliwa mpaka hapo haujawahi?
Fanyaje?
Yaani haujawahi nani yani na mwanamke yani?
Yupo mbona ametoka sio muda, sijajua kaenda wapi.
Aisee, nimemkumbuka. Sijamuona kitambo sana ujue. Eh? Saizi atakuwa ameshakuwa binti mkubwa sana saizi eh?
Ah, saizi mama kabisa.
Kwa hiyo nataka uniambie muda sio mrefu tujiandae kufinya finya maubwabwa ubwabwa mpilao pilau masontojo sontojo kama kawaida eh?
Nani sasa kumuua vijana wa mtaani?
Hawa hawa lazima wamchukue. Wewe unafikiri utaishi naye milele hiyo?
Huyo kijana sijui aweje, mbona nitamhamisha mji?
Ah, hapo ndio utakuwa unamkosea sasa ndugu yangu. Tena utakuwa unamkosea kabisa. Hujue yule binti sasa hayupo kwenye mzunguko kama wa maisha yetu. Eh? Alafu isitoshe kitu kingine ndugu yangu, yule binti hatujui hata asili yake ni ipi. Eh? Kwa muda mwingine ni bora uache aishi maisha yake nao na yako sawa.
Ila hapo dada ndo alikosea.
Wala wangetuambia asili ya huyu kiumbe aliyotuachia. Unajua kuna muda natamani hata kumfundisha mambo ya madawa haya, lakini nikifikiria sijui kuhusiana na asili yake, naona sije kamletea shida baadaye.
Ni kweli uko sawa na hutakui kabisa. Maana usije ukakutana na adhabu kubwa kutoka kwa walimu wako.
Na wale wa kufanana wanaendeleaje huko?
Ha, wale mbona walishanikimbia wote. Pale naishi mimi mwenyewe sasa hizi.
Wamekutoroka kivipi? Kwani hujui kwamba watakuwa kwa chini ya uangalizi wale?
Kuna mmoja alipata kijamaa kimemuoa na wanaishi naye hapa hapa mjini. Walikuja pale nyumbani na vifedha kidogo kiduchu tu. Mimi nikaamua tu waende wakaishi.
Umewezaje kufanya maamuzi yote wewe peke yako?
Bwana we, mimi najua kabisa wale hawezi kufika mbali. Eh? Na yule jamaa amemuoa tu kwa sababu hajamjua yule. Angemjua tu. Atamrudisha yeye mwenyewe nyumbani. Ndio maana mimi sikutaka kuweka hata mambo mengi pale nyumbani ionekane kuna mambo ya kuozeshana.
Hivi huoni kama umekosea?
Kwa sababu ulikuwa unataka gawio au?
Sio gawio. Wale wana nguvu ambazo bado hawajajua namna ya kuzitumia. Kwa hiyo alikuwa anatakiwa kuwa chini ya uangalizi bado.
Sasa mimi ningefanyaje ndugu yangu? Wakati wewe mwenyewe unajua kabisa kwamba wale watoto mimi siwawezi kabisa.
Na huyo mmoja yuko wapi?
Mmoja alitoroka tu, sasa sijui hata alienda wapi.
Unazeeka vibaya bro.
Kuzeeka vibaya. Hata wewe utazeeka tu. Wewe unafikiri utabaki hivyo hivyo? Eh? Hili ni swala la muda tu.
Na huyo mmoja unajua anapoishi?
Huyu mwingine sijajua ambapo anaishi, lakini tunaweza tukamuuliza mtu akatupeleka mpaka kwake.
Ah, ni yupi huyo? Au yule alifanya kama mtu mzima wakati ni mtoto?
Sio mtoto yule. Sio madudu yake tu ndo anamfanya anaonekana mtoto. Ila ana miaka mingi mingi tu.
Ah, yule mtoto kabisa, sema mambo yake tu ya uganga anafanya jione mtu mzima.
Wewe umeanza kumfahamu muda gani?
Ah, kitambo kitambo kidogo.
Sasa mimi nimezaliwa namuona akiwa vile vile mpaka naanza kujitambua akiwa vile vile. Mpaka hapa nilipofikia bado yuko vile vile.
Ila kama kweli hivi. Unajua nilimuona muda sana nikiwa darasa la 7. Nadhani alikuwa vile vile.
Ndio usijichanganye sasa.
Ah, sasa mimi nichanganye kwa lipi sasa kati ya tuna sehemu tunayobondi?
Haya, wacha mimi niende bwana. Tumekaa muda mrefu sana hapa.
Ah, ujue
Nini?
Karibu sana ndugu yangu.
Asante.
Huyo ni rafiki yangu. Nimekuja naye ili nikutambulishe.
Sasa mbona kuniambia mapema jamani, jiandae.
Sorry hata sikuwaza hivyo.
Sawa, basi ngoja nijiandae.
Acha kwanza tunachokiwaza. Hakiwezi kuwa.
Kwa nini hakiwezi kuwa?
Mimi sitaki mwanaume. Wewe ni rafiki yangu. Hata hivyo tumekutana juzi tu. Hata sikufahamu vizuri. Hatuwezi kuwa kwenye mahusiano.
Basi useme haiwezi kuwa. Niambie nikupe muda basi.
Bye.
Unataka kwenda wapi sasa?
Kuna ndugu yangu nataka niende nikamwone mara moja, alafu nitarudi hapa.
Ah, sawa. Mimi utanikuta, sina ratiba kutoka leo.
Ah.
Kwa nini sasa hujawahi kufikiria kuhama?
Kwa sababu hapa hapajawahi kunipa sababu ya kuhama. Hata hivyo unajua kubadilisha badilisha nyumba za kuishi sio vizuri. Maana nyumba nyingine sio nzuri mzee wangu.
Yeah, uko sahihi.
Sasa hivi.
Ah, salama.
Ah, huyu ni rafiki yetu sana anaitwa Hiki. Kuwepo, amerudi juzi juzi tu. Ila ni mmoja kati ya watu ambao naishi nao vizuri sana hapa mjini.
Karibu sana shemeji.
Asante.
Sawa, basi mimi ngoja niende dukani hapo niangalie chochote. Maana mmekuja ghafla hata sikutarajia.
Kwani nani hamna?
Sasa hivi nishamaliza muda.
Au sio? Basi sawa, fanya lolote tu.
Oi. Najua tuko sawa, ila kuna jambo naomba unisaidie.
Wewe nani kakuambia kuwa mimi ni kituo cha misaada?
Wewe ongea unavyojisikia, ila kuna jambo nahitaji kusaidiwa kuhusu yule mwanamke wako, na wakunijuza kumuhusu ni wewe.
Unataka kusemaje?
Umemtoa wapi yule mwanamke?
Kwa nini nikuambie wewe?
Kwa sababu ananitaka.
Nini?
Jamaa, umemwonaje shemeji yako?
Yupo sawa tu.
Eh.
Yupo sawa. Vipi kuhusu ndugu zake unawajua?
Najua na mjomba wake tu ndo alioniwezesha.
Kwa hiyo kwa upande wao unamjua huyo mmoja tu?
Ndio, hawana familia kubwa eti. Maana hata huyu unaambiwa amelelewa na mjomba wake hadi kukua kwake. Mamake alifariki akiwa mdogo sana.
Inawezekanaje hiyo?
Nini inawezekanaje?
Kwa mimi ninavyojua mtu anapoozeshwa kunakuwa kuna kikao cha watu wengi. Hauwezi kusema unaenda kuoa afu unaozeshwa na mtu mmoja.
Yaani sikuwaza hata kuwaza hivyo. Labda tunatofautiana tamaduni. Huwezi jua.
Sidhani. Ila sisi Wabantu karibia wote tunafanana fanana sana tamaduni zetu.
Kwa hiyo huyu malaya anataka niache mimi aje kuwa na wewe?
Ndio maana nataka nimjue kupitia wewe uliokuwa unaishi naye ili nijue najibudu vipi.
Tunampataje Mashaka?
Mashaka wa nini tena?
Namna pekee ya kumweza huyu mwanamke ni kumpata Mashaka. Nje ya hapo hatuwezi kufanya lolote.
Mashaka huyu unayemjua mimi au mbona sikuelewi?
Ndio huyo huyo, nisaidie tumpate.
Wewe umefuata nini tena huko?
Ah? Kwani mimi sistahili kuwepo hapa mzee mwenzangu? Mbona sasa kama unanibwekea sasa mzee mwenzangu vipi?
Hapana, ila sikutarajia uwepo wako hapo muda huu.
Umesahau kwamba mimi ni mzee wa mishtukizo ama mzee wa surprise kama wanaosema hawa vijana kwenye lugha za kwenye meli.
Utaacha lini utani wewe?
Hawe. Labda nikifa. Maana nikiacha kwa hivyo nitakuwa naigiza sasa maisha.
Sasa wewe unatakaje? Nikupe 400 wakati unaona mchongo wenyewe wa kipuuzi. Huu mpochi lina 10,000 tu.
Lakini mimi ndio nimekucholesha mzee. Ilibidi tule sawa. Maana ulichokifanya ni kumalizia tu.
Sasa kumalizia si ndio kazi yenyewe mzee vipi?
Kwa hiyo hapo mimi nakula mingapi sasa?
Wewe kula buku 2. Hii inakutosha sana maana umefanya kazi ya kuona tu.
Da. Ila mwanangu wewe mieyusho sana. Yaani una tamaa kinoma.
Sio tamaa, kila mtu anakula kulingana na kazi aliyoifanya.
Mzee vipi? Mbona upo kama mtu aliyepotea hivi?
Hamna. Vipi kwani?
Fresh. Mwanao tunampataje?
Nani wewe?
Mashaka.
Kafanyaje tena?
Haya kuhusu.
Tuambie tunampataje?
Sasa kama namchoma je?
Najua unajua alipo. Unatuambia au hautuambii? Mzee, sitaki maelezo yote kutoka kwako. Nipe kilicho changu nitembee.
Hapa mimi sina sasa.
Kwa hiyo kiko wapi sasa?
Mimi siwezi kuhangaikia hayo mambo kwenye maisha yangu kwa sasa. Sitaki kujipa misongo ya mawazo isiyokuwa na nyuma wala mbele.
Lakini wale watoto wanakutegemea sana wewe ujue. Wewe ndiye mzazi pekee uliobakiwa kwa upande wao.
Sasa kama wananitegemea mimi, si wangekuwa bado wao wapo na mimi? Eh? Sasa kama kila mmoja yuko huko anaishi maisha yake, wewe unasemaje wananitegemea mimi wale?
Mara usijifanye hujui. Majukumu yako yanajulikana, yako wazi.
Sasa wewe unataka mimi niwakusanye wote kama kuku niwarudishe nyumbani au?
Sina maana hiyo.
Sasa kumbe
Wale bado hawajitambui. Hawana uwezo wa kufanya maamuzi sahihi. Wanaweza wakafanya jambo leo wakajiona wako sawa, ila matokeo yake yakawaletea madhara makubwa sana. Hawatakiwi kuachwa huru kama hivyo ulivyowaacha.
Kumbe alikuwa anatusikia huyu boya.
Kwani Mashaka na nini hicho unachotaka akupe?
Ni kitu kitakachonifanya niweze kubishana naye huyu.
Nini? Umekipataje?
Achana nalo ile jambo. Inatakiwa tumfuatie Mashaka, maana kama tatuwa huyu mwanamke basi tumeisha.
Unajua nashindwa kuelewa hiki. Unatakaje yani? Sasa mimi ndugu zake wananihusu nini?
Unaweza usinielewe kwa sasa, ila lifanyie kazi hilo, kuna siku utakuja kunishukuru.
Ujue kuwa karibu nao ndugu upande wa kwenu kunakuwa na mambo mengi sana. Yaani ni kama mnaruhusu watu kujiita ndugu na kuja kwenye maisha yako. Na kama unavyojua ndugu lawama. Watataka kupangia karibu kila kitu kwenye maisha yako. Watataka kupangia sijui lini upate mtoto, sijui lini ujenge nyumba ya kuishi, sijui ni namna gani uishi na mkeo. Haya yote ya kazi gani? Wakati kuna uwezekano mkubwa kabisa ukaa nayo mbali.
Yeah, uko sahihi. Nasema uko sahihi kwa huo mtazamo wako kuhusu ndugu. Lakini unasahau hao hao ndugu wa mkeo ndo wanamjua A to Z. Wanajua udhaifu wake na uimara wake. Na wanajua siri ambazo wewe hata umuulize vipi mkeo hawezi kukuelekeza, akihofia kukupoteza. Labda nikuulize swali. Hivi ushawahi kumwambia mkeo umelala na wanawake wangapi kabla hujamuoa?
Niombe ili wewe au nimwambie ili kitokee nini?
Je, ushawahi kumwambia kuwa babu yako alifariki kwa maradhi ya kulisi katika familia yenu? Na katika kila kizazi huo ugonjwa unamchukua mtu mmoja?
Wewe unataka kuleta mada gani hiki?
Hivyo ambavyo wewe hutaki ajue madhaifu ya kwenu, naye ana mazito ya kwao ambao wewe hauwezi kuyajua mpaka ukae na ndugu zake.
Hivi kwani wewe umekiona nini kwa mke wangu? Mbona kama unaletea drama sana? Hebu nyoosha nikuelewe.
Nikiona nini mimi kama nani? Mimi nazungumzia tu maisha ambayo tunayaishi.
Sawa, nimekuelewa.
Basi wacha mimi nikuache.
Unaondokaje sasa wakati shemeji yako amefuata mazaga ile aje akorofisha?
Akija mwambie nimepata dharura, kwa hiyo nitakuja siku nyingine.
Ni pete tu ndo nafuatilia kiasi hicho?
Ndio.
Iko wapi hiyo pete?
Kuna jamaa nilimpa. Sasa sijui hata kaiweka wapi. Na hata siwezi kusema nirudishie.
Kwa nini hawezi kuirudisha?
Vitu vikishafika kwake huwa havirudi tena kwetu.
Nakupa masaa mawili tu, hiyo pete iwe imerudi. La sivyo, leo ndo utakuwa mwisho wako wa kupumua.
Nini?
Umenisikia vizuri tu?
Yaani kunisaidia tu pale kidogo ndio inakufanya uanze kunipelekesha au? Kwani wewe unajikuta nani labda?
Ni masaa 2 tu nimesema.
Usipangike mwanangu. Hicho kitu ndo mkombozi wetu sote hapa. Kama ataipata hiyo pete basi wote tumeisha.
Kwa nini nikuamini?
Hakuna muda wa kuaminishana hapa. Wewe nipe tu utaniamini mbele ya safari.
Sasa kama utakuwa naye wewe, si ni wewe tu ndio itakuwa inakulinda. Vipi kuhusu mimi?
Unapoteza muda ujue, unaweza kaja hapa tukajikuta tumepoteza ujue.
Kwa hiyo umesema huu ndio ulinzi wenyewe.
Usivae!
Hivyo ambavyo wewe hutaki ajue madhaifu ya kwenu, naye ana mazito ya kwao ambao wewe hauwezi kuyajua mpaka ukae na ndugu zake.
Kumbe sio mwelewa eh?
Unaweza ukawa sahihi, lakini kuna jambo unalisahau. Ujue mkulima anaweza kawa na mashine zote kwa ajili ya shughuli ya kilimo kama matrekta hivi, pampu kwa ajili ya umwagiliaji, lakini kama atakosa tu jembe la mkono kwenye hiyo package, basi anaweza akafeli katika mambo mengi sana.
Inaonekana una kipaji kikubwa sana cha kutunga maneno. Kwa nini usitumie hicho kipaji kuandika hata kitabu tu kuliko kupoteza muda kunifuatilia mimi?
Sawa, ngoja leo niende moja kwa moja kwenye point. Nini kinaendelea kati yako wewe na Joro?
Kuna wageni wananisubiria nyumbani huko. Kwa hiyo usinipotezee muda tafadhali.
Ila sio siri, leo umependeza sana ukiwa kwenye hayo mavazi. Okay, unaweza ukawawahi hao wageni, zeni mimi na wewe tutaonana. Kweli wanawake ni kama vinyonga hivi. Leo kamekuwa kema kabisa yani. Utazania vile sio yule ambaye alikuwa amekunja sura kama beberu la kizungu hivi. Ah!
Kwa nini siivae?
Hiyo ilitengenezwa kwa ajili yangu tu. Na mimi ndio nilikabidhiwa. Sasa sijui akivaa mtu mwingine nini kitatokea.
Kwa nini ukivaa kinatokea nini?
Sikuwahi kuivaa, niliambiwa niivae nikiwa naye karibu tu.
Sasa hii unaifanyaje?
Mimi tena. We mara zote ndio unatafuta soko mzee. Hapo peleka kwa Sonala akaicheki, kama ina jambo la maana tuisukume,
Ila ilivyokaa ni kama zile pete za mambo mambo.
kwa sababu ya hilo jicho au?
Hapana, sio jicho tu, ila kwa namna ilivyo ni kama sielewi vizuri. Unaweza ukaivaa ukajipata kwenye matatizo makubwa sana. Madude kama haya mengi yanakuwaga ya matambiko.
Na vipi kama ukaivaa ukajikuta una uwezo mkubwa wa kutoonekana? Sidili zitapigwa kirahisi sana.
Na vipi kama ikikukataa? Tunakukosa pia.
Kwani mgeni yuko wapi?
Kaondoka.
Kwa hiyo nimepoteza sana muda huko au?
Hapana, kapata simu ya dharura ndio ilomfanya aondoke.
Mbona uko hivyo? Kuna shida?
Nipoje?
Kuna namna upo, sijakuzoea hivyo au kuna kitu nimekukosea?
Kafa au?
Kwani mimi na wewe si wote tupo hapa? Unaonezaje swali hilo?
Kague basi.
Wewe nini kinakuzuia?
Kama hiyo pete ilitengenezwa kwa ajili yako, labda wewe huwezi kupata madhara ukimshika. Sasa huyu jamaa tunamfanyaje?
Hiyo sio kesi yetu tena.
Sasa hivi. Kwa nini umeniuliza hivyo? Na mbona ghafla sana?
Kwani mimi sistahili kumjua vizuri mtu ninayeishi naye?
Unastahili baba, lakini kwa nini wakati huu? Wakati ambao unakuona kabisa hauko sawa au kuna kitu nahisi nimekufanyia na kuficha?
Hapana. Mimi nataka tu kujua mambo ambayo wewe hutaki mimi nijue kuhusu wewe, ili tuishi bila makando kando.
Mbona tunaishi vizuri tu humu ndani? Sijawahi kuhisi au kuona kama tuna makando kando hata kidogo.
Kwa hiyo unaniambia au hauniambii?
Mume wangu, uko sawa?
Mzee, lakini hii haiko sawa.
Kwa hiyo unatakaje? Tumpeleke hospitali au? Na tukifika tunajieleza nini? Na vipi kama akifia njiani tutaambia nini watu?
Lakini
Mzee, kama wewe ni baba huruma, rudi kamsaidie kwa njia ambayo utakaona ni sawa. Na lolote litakalotokea huko mimi usinitaje.
Umefufuka?
Asante kwa msaada mzee.
Sio mimi, mshukuru Kimoso.
Kimoso tena?
Oe mzee, kuna tatizo hapa.
Ile pete siiona nilipokuwa nimeiweka. Ina maana wewe ndio umeichukua, sio?
Ndio.
Huo utaratibu umeanza lini tena?
Bro, kuna shida kubwa sana kuhusu ile pete. Ndio maana niliichukua ili nirudishe kwa mwenye nayo.
Kwa nini hukunipa taarifa kabla kuja kuichukua?
Nilipewa masaa mawili tu. Huo muda usingetosha kulijadili hadi kufika maamuzi.
Na hiyo shida inahusiana nini labda?
Kuna mwanamke anaitaka ile pete na anaonekana ni mchawi na hata sijaifikisha. Sasa sijui hata itakuwaje.
Ni mchawi na hujaifikisha. Sasa kumbe iko wapi?
Niliyemuibia kaichukua.
Ina maana wewe umeibiwa au? Na uliyemwibia ndio kaichukua. Sasa huyo mwanamke yeye anaitaka kama nani tena?
Hata mimi sielewi hili jambo, labda tulifuatilie.
Sidhani kama lina umuhimu wa kutupotezea muda kwa sasa. Wewe achana nalo tu. Watamaliza nalo wenyewe wenye nalo.
Wewe mzee vipi? Mbona kama hivyo?
Samahani, naomba niache kidogo.
Sawa, naweza nikakuacha. Lakini kuna jambo naomba nikushauri kama hutojali. Maana linaweza likakusaidia. Unajua kuna muda ni muhimu sana kumchagua mtu wa kumwambia mambo yako yote yanayokusibu. Na sio kukaa nayo hivyo moyoni kwa sababu inaweza kukuletea shida kubwa kuliko hata unavyodhani.
Siku hiyo uliniambia nikae mbali na yule manzi, sio mtu mzuri kwangu. Wewe ulijuaje kama sio mtu mzuri? Na huo ubaya wake upo wapi?
Kwani wewe unaona ni mtu sahihi kwako?
Sijaona ubaya wake, ndio maana nataka kujua kwa nini ulisema ni mtu mbaya.
Yule ni demu wa Titimondi, si ndio?
Ndio.
Na ni demu wako pia, sio?
Sijakwambia hivyo.
Sasa mtoto wa kike alikuja geto kwako kufanya nini?
Sijajua, labda kuna issue alitaka tuongee.
Ilikuwaje mpaka akapafahamu geto kwako? Wakati Ansi aliniambia sio muda mrefu wewe ulimfananisha na shemeji yako. Na hiyo ikiwa ina maana kwamba ninyi wawili hamkuwa na mazoea hapo awali.
Unataka kusemaje?
Mimi sitaki kusema kitu. Ila nataka kujua, je, wewe unataka kujaribu kula utamu wa jamaa yako? Maana Titimondi ni rafiki yako. Japo mmepishana tu kwa masuala ya kukopeshana fedha, lakini hiyo haina maana kwamba yule sio rafiki yako.
Itabidi uhame hapa.
Kuhama sio shida. Naweza kuhama hata saizi kama ukitaka. Maana hapa sio kwangu. Ila ni upumbavu wa hali ya juu kujidanganya mwenyewe.
Unautafuta ugomvi sasa.
Mimi siwezi kutafuta ugomvi na wewe kwa sababu sipo kwenye mfumo wa maisha yako. Ila nakuonea sana huruma jamaa yangu kwa sababu unajaribu kuvaa suti ukiwa hujaoga, ukiamini utaonekana nadhifu.
Hivi uko unataka nini mzee? Mbona unajaribu kunichokoza chokoza sana kwenye mambo yangu?
Unampenda yule mwanamke, si ndio?
Kumpenda?
Utamu aliokupa umekukolea. Umeanza kuwa kipofu wa mapenzi yake, si ndio?
Kuna michongo nataka tu tunaipiga. Sio hizo mambo za kitoto zinatusogeza tu kwenye kula. Hakuna sehemu tunasogea.
Ndio uchole plani sasa.
Nataka elektroniki za gharama tu, kama simu, TV na vitu vya namna hiyo. Sitaki vimia mia. Nataka vitu ambavyo tukiviuza vitatu tu kwa mwezi, tuna uhakika wa kupiga hatua nzito sana.
Upatikanaji wake sasa ndio changamoto.
Ni lamani tu, hakuna kinachoshindikana mzee wangu.